Mama Samia Suluhu Hassan oye! Pongeze sana vibarua vijana wetu wa Kitanzania. Tunaona mradi mkubwa unajengwa, lakini tunaona vijana wengi wa hapa hapa nyumbani na wa Tanzania wanaweza kufanya kazi. Mimi napata faraja kubwa sana. Kubwa ni waombe tuendelee kuwa waaminifu katika kufanya kazi, ili hivyo siku moja miradi hii mikubwa tuweze kujenga sisi wenyewe. Kwa hiyo imani hiyo ipo, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutuelekeza Wizara ya Maji kuwapa sapoti wazawa ili kuhakikisha kwamba wanajenga miradi ya kimkakati ili nao waweze kunufaika na kazi kubwa na nzuri na mapambano ambayo anayofanya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais hasa katika eneo la maji kuhakikisha tunatumia Ziwa Victoria, wananchi wa Chato, wananchi wa Geita wanakwenda kutumia maji ya Ziwa Victoria. Nataka niseme nimefika hapa, kazi imefanyika kubwa naendelea kufanyika. Nataka niwatie moyo na nataka nijikomiti hapa. Hii kazi ambayo tumeianza tunakwenda kuimaliza na wananchi wa Chato wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu wanachato, mradi mkubwa wowote wa maji, mara nyingi miradi hii mikubwa na ya kimkakati tulikuwa tukaiona kwenye majiji, lakini leo Mheshimiwa Rais zaidi ya bilioni 41 amezileta hapa Chato kuhakikisha wanachato wanapata huduma ya maji safi na salama. Mahitaji ya maji hapa Chato ni lita milioni 8. Mamlaka yetu ya maji hapa Chato ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 4. Kuna upungufu wa lita milioni 4. Tunajenga mradi huu mkubwa mpaka Desemba utakuwa umekamilika. Una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 10. Kwa hiyo hizi milioni 10 zinazozalishwa na zile 4 zitakuwa jumla lita ngapi? Milioni 14. Na nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati mwingine kuna janja janja za wataalamu wetu. Anapokuja kiongozi wa wilaya ama mkoa, utasikia kwamba mradi unasimamiwa na wizara. Hakuna cha wizara, mradi utakuwa chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuanzia sasa, ili tuweze kukamilisha mara moja na wanachato waweze kupata huduma maji safi na salama. Na yoyote mheshimiwa atakayezingua, wewe ruka naye, sisi tutatoa baraka tu. Hapa tulipofika hatutaki kucheleweshana. Kandarasi tunamuuliza una changamoto yoyote? Hana changamoto. Fedha zipo, aongeze watu, aweke material site, kazi endelee na wananchi wa Chato waweze kupata huduma ya maji safi na salama.